Gwajima ni mjinga na ni mpumbavu na kichwani huna akili hata moja. Unavyosema kwamba huyo Mtanzania ambaye aliyuko nje aache ujinga wake, kwamba nyokonyoko ukome ukomanzike kabisa, nakwambia. Ninakupa warning. Ukome ukomanzike, hujanileta wewe huku nilipo Japani. Usiseme kwamba kuna watu wamekwambia unanifuatilia sana tu. Uje nikwambie. Uwa ujinga, kamwambie Samia unayemlamba kinembe kila siku wewe Gwajima. Kamwambie Samia amwachie Lissu aache kuua watu yeye na Kikwete. Muache, fuatilia mambo ya ujangili. Acha kufuatilia na mtu ambaye nimenunua simu kwa gharama yangu natumia peji yangu. Hizo tisha tisha watishie watoto wako uliotoa kwenye hicho kinembe chako cha kunuka. Unakaa unalamba vinembe vya wanawake, sio mimi. Si unaposti hapo eti huyo Mtanzania yuko huko hatujua. Uwe unataka kujua mimi nimeendaje Japan kama nani yangu? Una undugu na mimi, una kabila na mimi? Shetani ibilisi wewe. Wewe si ndio katika watekaji ambao unateka watu. Gwajima koma koma koma. Unakumbuka kuna kipindi kimoja nilipost ukaja kucomment nilikunyata hadi. Nilikunyea, ulimchokoza nani? Ilikuwa ni speaker wa bunge. Nilikunyea. Kwa hiyo naomba ukome na kukomesha kama mtoto maneza nikamnya. Hawezi kurudi tumboni mwangu. Koma. Kuwatishatisha Watanzania na kudanganyisha umma kwamba hao watu nimeambiwa kwamba wametumwa. Wametumwa na nani? Hizo akili zenu za kiboya. Si Watanzania sasa tushike masikio. Mumeanza mambo yenu ya kuteka miaka mingi. Fuatilia wanaoteka watu, wanaoua watu, wanaoshika watu. Usifuatilie mtu ambaye ukiona tu mtu anacheza kidogo. Yaani ulivyokuwa na lisura la kiume, lisura la babako. Si walikukota chooni, walikuzalia chooni, ukakulia barabarani. Ukiona tu msichana tu anacheza kidogo, unifuate ofisini. Hiyo ofisini utakufa na utaiacha malaya. Na muda wote utafukuzwa kazi malaya. Acha kulambalamba kinembe cha Samia. Tunakuambia tena, ukiona msichana tu uko mtandaoni, oh, tutakwamata, nifuate nini? Tumekuwa unakatika. Kwenda. Achana kufuatilia watu wa mitandao. Fuatilia wanaoua watu, wanaoteka watu. Hilo genge lenu, huo mnyororo wenu, acheni kuua watu. Nakwambia wewe Samia, Kikwete na wewe Gwajima, koma. Sitishiki. Nasema tesha, watishe wanao uliowatoa mkunduni. Sio mimi. Eti tutataka kujua aliendaje Japani. Ujue mimi nimeenda Japani, wewe ni nani yangu? Wewe ni mtu unayenitia. Unanitoa malaya. Mimi sisagani kama unavyomsaga Samia. Kama nataka kuja kunisaga, sisagani mwenzangu. Nitakuchukulia chupa, nitakusokombeza. Nitakusokombeza koma koma koma. Na hilo genge la huni mlilonalo nyie, unataka kusema kwamba mtu akiongea kidogo serikali, unajua wametumwa. Yaani mtu akisema tu kuhusu Chadema mwachie Lissu, wametumwa. Koma, tunaona yanayoendelea. Malaya mbovu wewe, kumara mama yako. Samia kinya kinya. Komeni, mkomanzike. Bala langu hamliwezi mpaka Mwenyezi Mungu anakuja. Nitawanyea uachane na serikali. Washenzi wakubwa kabisa. Pole pole wapo Tanzania mmemshindwa. Utanifuata mimi hutaniweza? Mange dada wa taifa mmemshindwa, utaniweza mimi? Yaani mimi ndo maji marefu kabisa, mniwezi. Ninaongea kwa kujiamini na chochote hamkifanyi. Kujeni Japani muone kama siwafungi shetani nyie.
Kama tulivyoweza kumsikia Rachel Dangwa, huyu dada ambaye anapatikana ndani ya nchi ya Japan, nafikiri bifu na sakata ambalo tayari amejikuta akiweza kumjibu na kuweza kuzungumza maneno ambayo siwezi nikazungumza kama alivyoweza kusema, lakini umemsikiliza kwa umakini. Ni dhahiri shahiri kwamba ndio maana kuna baadhi ya viongozi hawakupendezewa pia na ukosoaji wa dada Rachel Dangwa. Huenda alikuwa na lengo la kukosoa serikali na kinachoendelea, lakini lugha zake pia ni lugha ambazo hazistahiki na hazipendezi pia jamii. Kwa hiyo pia unaweza kuona kwamba pia kosa pia linapojitokeza ni kwenye maneno na lugha ambazo amekuwa akizitumia dada Rachel Dangwa, binafsi haziko sahihi. Hata kama anachokizungumza anahisi kiko sahihi na kwa upande wake kiko sahihi pia, lakini sidhani kwa lugha anazozitumia ziko sahihi ama pia zinaendana na utamaduni wa Kitanzania.